Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu ni mwingi wa kujisahau pale anapokuwa katika maisha yake ya dunia, akadhani kama kwamba yeye ataishi milele, au akadhani kama kwamba yeye hatokufa, au akahisi kama ana maisha marefu, kumbe umri wake ni mfupi sana, na yeye ni maiti mtarajiwa ambaye wakati wowote mauti yanaweza yakamfuata. Unahitaji maandalizi kwa ajili ya safari hii ya kwenda katika safari ya mauti na kuelekea kaburini. Unahitaji maandalizi kwa ajili ya safari ya akhera ya kwenda kukutana na Mola wako. Maandalizi haya yanafanywa ukiwa hai, yanafanywa ukiwa bado mzima, hayangoji mpaka uwe kitandani ni mgonjwa ndio ufanye maandalizi haya. Katika hadithi iliyopokelewa na Ubaidillah bin Khalid radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mautul faj'ati, mauti ya ghafla, mauti ya kushtukiza, akhdhatul asafi, yanamchukua mtu hali ya kuwa anachukia, yanamchukua mtu hali ya kuwa anajuta, yanamchukua mtu hali ya kuwa amekasirika. Na katika riwaya ya Abdullah bin Mas'ud na Aisha radhiyallahu anhuma wanasema mauti ya ghafla ni mauti ambayo ni rehma kwa mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yake ni mema, pale anapokufa ghafla anafurahi sana, kwa sababu anaona nimepata kuondoka kabla sijamwasi Mola wangu. Lakini yule mwenye kufanya mambo mabaya anapojiwa na mauti ya ghafla hukasirika, huchukia, huogopa, hufanya kila aina ya mitikisiko kwa sababu hajafanya maandalizi ya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mimi na wewe kabla hatujafikiwa na mauti tusifanye toba? Na dunia yetu ya leo watu wengi sana wanakufa vifo vya ghafla. Maanake hii yatuashiria tukimbilie kufanya toba, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe na mambo mabaya na tufanye maandalizi kwa ajili ya safari ya kaburini na kesho akhira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na tusife isipokuwa ameturidhia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.